Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, e bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds. Tukapo kila siku kwa ajili ya kukuletea zile habari motomoto kuhusiana na wasanii wa kibongo na wasanii wa pande zote za Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Naam, kilichotokea bwana, ikumbuka hapa majuzi kati Harmonize aliweza kuachia ngoma yake ya Single Again ambayo ilikuwa ni videos ambayo imeweza kutembea sana katika pande zote za Afrika na dunia kwa ujumla, ambapo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana. So ukiachia mbali na hiyo, nyimbo yake ya Single Again iliweza kuchukua tamu kubwa sana na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika pande zote za dunia na Afrika nzima kwa ujumla. Okay, sasa kilichotokea bwana kuhusiana na kulikuwa na tuzo zinatolewa, rafiki wake tunafahamu BET. BET ni watu wanaohusika na masuala ya tuzo. Ni tuzo za dunia hizi bwana, umeona ni tuzo kubwa sana. Nafikiri kitoka BET, afu kuna tuzo kubwa zaidi ambazo ni za Grammy. So kwa BET wa Nigeria wamekuwa wakichukua tuzo nyingi sana, umeona katika hizi tuzo za BET tofauti na East Africa, umeona. Na kwa imekuwa ni kwa mara ya kwanza sasa kwa Harmonize kuweza kuchukua tuzo of this time tena, imekuwa ni bahati kubwa sana kwake kuweza kuchukua tuzo mara tatu mfululizo. Umeona amechukua tuzo mara tatu, yaani tuzo tatu mfululizo. Umeona imekuwa ni tofauti kidogo kwa upande wa Nigeria. Kwa this time imekuwa vibaya sana kwa mtu aliyechukua tuzo mbili alikuwa ni Wizkid, ameweza kuchukua tuzo mbili all double, alafu ARYA msanii ambaye ni kutoka Nigeria wa kike huyu ameweza kuchukua tuzo moja naye pia. Sasa imekuwa ni tofauti sana kwa upande wa Tanzania, upande wa East Africa kwa Harmonize kuweza kubeba tuzo tatu mfululizo. Umeona amechukua ya the big artist from Africa, umeona the artist, big artist from Africa, tuzo tatu mfululizo. So kilichotokea ni hicho bwana, kwa Harmonize imekuwa ni ulaji mkubwa sana kwake na ameweza kupata nafasi kubwa sana kwake. Hii imeweza kusababisha wa Nigeria waanze kukaa chonjo sasa na msanii huyu Harmonize, kwa maana kwa namna hii na kwa spidi hii lazima wakae vizuri waweze kumcheki kwa jicho la pili, kwa sababu anaweza akafunika ugali wao, ambapo ilikuwa ni tofauti na hapo zamani. Unajua Nigeria wamezoea siku zote kwenye game wao ndo wamekuwa top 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 top. Sasa kinachotokea ni kwamba sasa hivi wanakuwa mambo yanakuwa ni ups up down. So kwa Nigeria kuweza kufunikwa na Harmonize imekuwa ni issue kubwa na imekuwa ikizungumzwa sana katika pande hizo Nigeria, na media nyingi za Nigeria imekuwa ikidiscuss how why Wizkid ameweza kupitwa na Harmonize kwenye hizo tuzo, maana Wizkid amechukua mbili, Harmonize ameweza kuchukua tuzo tatu za BET. So imekuwa ni poa sana kwa upande wa East Africa. Harmonize amewakilisha taifa jema vyema na amewakilisha East Africa nzima vyema kwa ujumla, na mashabiki wote wa Harmonize, so big up sana, ametuwakilisha vyema Harmonize.